Aggregate ya 9-0 jana, Young Africans wakishinda goli 5-0, ikiongeza idadi hiyo ya magoli kuchanganya na mchezo wa kwanza. Kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu, wengi wakisema kwamba Young Africans wamekutana na mtu ambaye ni DHAIFU na vitu kama hivyo. Kila mtu ametoa maoni yake kulingana na anavyotazama mchezo wa Young Africans na ZALAN. Hivi sasa Young Africans wamesonga mbele. Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans tunafahamu amefungiwa hivi sasa, na yeye pia ameweza kutoa mtazamo wake, na yeye pia amekuwa ni tofauti, kwani amemtazama zaidi striker magoli, striker ambaye amefunga hat-trick mbili katika mchezo mmoja, akiingia kwenye rekodi pia anaungana na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye aliweza kufunga hat-trick katika mchezo mmoja kwenye mchezo mwaka 2014. Anaingia kwenye mchezo, rekodi pia mchezaji wa tatu kutoka hapa ligi ya Tanzania kufunga hat-trick katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Haji Manara anasema sio rahisi kumzuia Mayele kufunga, ni katili mno katika swala hilo. Goli 12 katika mchezo 7 ya mwisho zikiwemo 2 swafi kwa manyonyo. Ana akili nyingi ya kufunga, ana uwezo mkubwa wa kudribble mpira, ana nguvu ya kupambana na spidi, ni mzuri mguuni na kichwani, ball control yake ni fantastic na bado sio mchoyo katika kupasia wenzake. Striker wengi hawawi na hizo quality zote, atakuwa nazo chache kati ya hizo, lakini Mayele amebarikiwa nazo kwa level kubwa mno. Ni public killer asiye na huruma kwa mabeki na makipa wa timu pinzani, na ile sharpness yake kwenye boksi la adui ndio silaha yake kuu. Kwangu ndio namba 9 aliyekamilika zaidi katika ligi kuu kwa miaka 20 nyuma. Akaandika NB, niliacha game hii ipite kisha nijibu waandishi wa Dodoma, nipo pale Morena, tukutane saa 5 asubuhi hii, tubutue bakuli. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza. Yeye ametazama zaidi kwa upande wa striker magoli ambaye aliweza kufunga hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha ZALAN. Tutazame ama tuone nini ambacho kitakwenda kutokea. Tutafahamu Young Africans hivi sasa wamesonga mbele. Leo ni Simba akishuka dimbani majira saa 10 dhidi ya Nyasa Big Bullet. Nini ambacho kitaendelea, sisi tutakufahamisha hapa.